Rais mteule wa Marekani Donald Trump haonyeshi dalili ya kulegea katika hamu yake ya kutaka Marekani kuinunua Greenland na mfereji wa Panama, akizitaja zote mbili kuwa ni muhimu kwa usalama wa taifa la Marekani. Alipoulizwa na mwandishi wa habari kama angekataa kutumia nguvu za kijeshi au kiuchumi ili kutwaa eneo linalojiendesha la Denmark au mfereji, alijibu, hapana, siwezi kukuhakikishia mojawapo ya hayo mawili, lakini naweza kusema hivi, tunazihitaji kwa usalama wa kiuchumi, aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano mpana na waandishi wa habari huko Florida. Na huku haikubainika jinsi alivyo makini katika matamshi yake au ikiwa ilikuwa mbinu ya mazungumzo, Denmark na Panama zimekataa. Trump pia aliapa kutumia nguvu za kiuchumi alipoulizwa kama angejaribu kunyakua Canada na kuuita mpaka wao wa pamoja kuwa mstari uliochorwa kiholela. Mpaka huo ni mrefu zaidi duniani kati ya nchi mbili na ulianzishwa katika mikataba ya tangu kuanzishwa kwa Marekani mwishoni mwa miaka 1700. Rais mteule amesema kuwa Marekani inatumia mabilioni ya dola kuilinda Canada na amekosoa uagizaji wa magari ya Canada, mbao na bidhaa za maziwa. Lakini rais huyo mteule ameendelea kukosoa kanuni za mazingira, mfumo wa uchaguzi wa Marekani, kesi mbalimbali za kisheria dhidi yake na Rais Joe Biden. Miongoni mwa mambo mengine mbalimbali, amependekeza kubadilishwa kwa jina la Ghuba ya Mexico, Ghuba ya Amerika, na kusisitiza upinzani wake kwa nishati ya upepo, akisema tabini za upepo zinaendesha nyangumi wazimu. Kufuatia hayo yote yanayojiri kutoka kwake rais mteule wa Marekani Donald Trump, waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen amesema kuwa hayuko tayari kushuhudia hilo, japo wao kama Denmark ni washirika wakubwa wa Marekani.
Kwamba kuna shauku inayoongezeka kutoka upande wa Marekani katika kile kinachoendelea pia katika bahari ya Atlantiki, kwa sababu baadhi ya mivutano tunayoona katika sehemu nyingi za dunia inaanza kuja katika eneo la Arctic.
Det på den ene side er godt, at der er en stigende amerikansk interesse for, hvad der foregår, også i Nordatlanten, også i det arktiske område, fordi nogle af de spændinger, vi ser i andre dele af verden, ja, de begynder også at komme til det arktiske område. Så jeg som en meget, meget tæt allieret med USA, synes jeg, der er grund til at glæde sig over den stigende amerikanske interesse.
Kwa hiyo mimi kama mshirika wa karibu sana wa Marekani nadhani ni na lazima tushirikiane kwa njia ile ile tuliyoizoea miongoni mwa mambo mengine katika NATO na katika mikutano mingine ya kimataifa.
Men det bliver nødt til at foregå på en måde, der er respektfuld over for det grønlandske folk, og vi bliver nødt til at kunne samarbejde på den måde, vi plejer at gøre det, blandt andet i NATO-sammenhæng og i andre internationale fora.